Nilinunua house iko na title but the land inasoma kubwa with two structures in it. Sasa naambiwa house yangu ni moja while title inasoma mpaka house ya pili. What should I do? Sasa hapa mfuasi anauliza swali na shangaa, hii shamba iko under sectional property kwa sababu title deed ya kawaida haisomangi kama kumedevelopiwa ama hakujadevelopiwa. So kuna title deed tulisema inaitwa sectional title, sectional property title. Sectional property title ni ile title deed unaweza kuwa kuna a gated community. So hii gated community iko na tu bungalow. So uto tu bungalow, kila ka bungalow hakana fence around. So kila mtu ako na ka bungalow ka place kake ka kupark na hakuna fence. So ile estate, ile gated community kuna mahali iko na swimming, iko na walking area, iko na parking. So hizo nyumba zote zimekaribiana. So hizo unaweza pewa sectional title ya kanyumba kamoja. Kuna ingine tunaongea kuhusu nyumba ambayo imefika 11th floor. 11th floor, wewe juu unaishingi number 7B, unaweza pata title deed ya sectional title. Sasa ndio nauliza hivi, mfuasi akiuliza, nilinunua house but iko na title. So nyumba ambayo iko na title ni ya sectional title, but the land inasoma kubwa with two structures. Hakuna title deed ya kawaida yenye huwa ina define kwa ground ni nini iko. Then sasa naambiwa house yangu ni moja, vile title inasoma mpaka house ya pili. What should I do? I think what you should be able to do, get a surveyor who understands maybe sectional title, sectional property na all those mambo za land, who is very familiar with mambo ya land, na utaweza kusaidika. So in the land surveying civic education class, tusi end up kukua na kesi ama tunashughulika kitu ya shamba, whereas wakati ulikuwa unanunua hiyo shamba ungeita surveyor wako afanye land due diligence pre-purchase inspection, akuinspektia kama venye unasema title deed kama inasoma hizi nyumba mbili, so that tusi end up sasa, because sasa mfuasi ataenda up kupata surveyor. Sasa surveyor kama akimdraftia report kama hataweza, ni kitu iko na legality, itabidi ameenda kwa advocate with the surveyor's report yenye imeeleza ground venye iko. To avoid such a case, wewe mwenye unanunua shamba leo that umenunua nyumba mbili, then baadaye unaambiwa hii nyumba iko kwa hii title. To avoid hiyo mambo yote, get your surveyor kabla ununue shamba akufanyie land due diligence pre-purchase inspection. Tumepatana? Thank you.